حي على الفلاح.
Ikiwa leo ni tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 na ripoti kutokea visiwani Pemba, wilaya Wete, maeneo ya Ukunjwi. Tukio kubwa ambalo limetuleta hapa leo hii ni hili hapa, Charity Deeds, ambacho tumekuja tukiongozana na rais wa taasisi ya Al Wadood Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, lakini pia na organizers TADIO, yani Tanzanian Diaspora in Oman, pia AQ Online TV wakiwa hapo, na bila kumsahau Ukhti Shams Lemki ambaye anaiongoza Diaspora Charity Organization, ambao kwa pamoja wao wamekuja kutoa kilicho chao ambacho kimechangiwa na wapenda kheri mbalimbali nchini Oman, wamekileta hapa visiwani Pemba, kama ambavyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyosema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man fattara saima kana lahu mithlu ujrihi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata malipo yake kama aliyefunga. Rawahu Tirmidhi. Kama tunavyoelewa, tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zimebaki siku chache tu kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivyo haya yote ni maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaa nasi ili kujua kile ambacho kitajiri hapa hivi punde tu. Langu jina ni Ramadhan Abeid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoni mama zangu na dada zangu. Alhamdulillah tujambo. Jamani, mimi naitwa Suleiman Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman, Tanzanian Diaspora in Oman. Jumuiya hii ina lengo kuu la kudumisha mahusiano mazuri yaliyopo katika nchi zetu baina ya Tanzania na Oman. Tuna takriban watu wa Tanzania ambao wanaishi kule hawapungui zaidi ya 30,000 ukiachia mbali wale ambao walikuwa na asili ya hapa Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri sana kati ya Tanzania na Oman, kama tunavyojua, udugu wa kidamu na kihali na kimali. Tunashukuru alhamdulillah, uhusiano huu unazidi kuimarika na kuendelea kila kukicha au kila siku baada ya siku. Kazi zetu ni kuhakikisha kwamba mahusiano haya yanakuwa zaidi katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kibiashara, mafungamano ya kila pande. Sasa moja ya hayo mafungamano ni kuhakikisha kwamba kama kuna pahali panahitajika misaada ni kutafuta wadhamini au wafadhili kuweza kufikisha msaada unaohitajika, unaotakikana. Na kwa mara hii tumeona kwa kuendeleza mahusiano haya tumeona tuchangie au tusaidie ndugu zetu kwa kuchanga tupate alau kifunguzi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni sehemu yetu na sisi na wenzetu walio nyuma yetu, kwa kutasaddaq kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mbele yetu tunaye Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Al Wadood Charitable Group, jumuiya moja kubwa sana ambayo inasimamia masuala ya kijamii nchini Oman, lakini hapa Tanzania, Burundi, Rwanda na nchi nyingine nyingi sana. Pia tuna dada Shemsa Al-Lemki, yeye ni mwenyekiti wa Diaspora Charitable Organization au Diaspora Charity Organization, naye ni mmoja wa wanaharakati wa masuala ya kijamii. Dada Shemsa na bwana Abdul Qadir, karibuni sana katika kijiji cha Ukunjwi, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa tunakushukuruni sana kwa kuwa nasi leo kujumuika katika sadaka hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni nyinyi kwa juhudi mlizofanya kuhakikisha kwamba misaada hii inafika kwa wahusika na wao kujihisi ni sehemu ya jumuiya ya Watanzania wanaoishi Oman na Watanzania wenye asili ya Oman, lakini Waomani wenyewe ambao pia nao wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha mahusiano haya yanazidi kuendelea. Pia nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Zanzibar kwa kutuwezesha au kutufungulia njia ya kuweza kufikisha ujumbe huu kutoka kwa wenzetu. Lakini nisisahau ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwenye balozi wetu Mheshimiwa Abdalla Abbas Kilima, alichukua juhudi kubwa kuhakikisha kwamba misaada hii inafika na anawasiliana na wenzake huku Tanzania. Tukifika tusipate matatizo yote. Alhamdulillah, tumetoka mbali, Wenzetu wamesafiri mbali, wamepanda mandege na mameli na kuhakikisha kwamba wanafika katika kijiji cha Ukunjwi, very remote area. Karibuni sana na tunakushukuruni sana Sheikh Abdulkadir na kukaribisha.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama mjambo? Mwabesa? Alhamdulillah. Mimi ni Mpemba wa hapa hapa karibu tu, wala si mbali. Hapa Wete, kwa hapa ni nyumbani, kwa hiyo sio mbali. Sema sisi tumezaliwa, tumeondoka miaka zamani, lakini tunakuja mara kwa mara. Kwa hiyo sio mgeni kwenu inshallah. Tumekuja mwaka jana, nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumedhamini watoto 50 katika shule pale, na kuna baadhi yao tuliojengea nyumba mayatima na tukawakabidhi nyumba kama nakumbuka. Kwa hiyo hii ni mara tena ya pili tumekuja, tumedhamini watoto 150 shule jana, mayatima ambao washaanza masomo, na leo tumekuja na zoezi kubwa ambalo tumeshirikiana baina ya taasisi tatu kama alivyosema Mheshimiwa Suleiman, Diaspora Oman ambaye ndio kiongozi, na Diaspora ambayo inaongozwa na dada yetu Shamsa, na mimi hapa ni Al Wadood ambao sote tumetokea Omani. Kama alivyosema kwamba Oman na Tanzania ni nchi moja. Tukisema nchi moja ni kwa sababu tumeoana, tuna damu za kushirikiana au damu moja. Waomani wako hapa na Watanzania wako Omani, tumeoana. Kwa ni ndugu, udugu ule hauondoki tena. Hata tukitaka kuondosha hauondoki. Tumeoana, tumezaana, tuna wajukuu, tuna vitukuu. Tunashukuru sana. Na vile vile tunashukuru Mheshimiwa Mama Samia alikuja kutembea Omani mwaka jana, akatupa nguvu sana. Ziara yake ilitupa nguvu, tukaona kwamba sasa tunafanya kazi vizuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwinyi pia alikuja pia Omani, tukawa tuko pamoja, tukajihisi kwamba kweli tunakumbukwa. Na sisi tukasema Ramadhani inakuja, tuende nyumbani, tuje tukaonana kina mama zetu, dada zetu, na kile tulichojaliwa na sisi tuwape zawadi. Unajua wanasema Uislamu unawafunga watu katika kupeana zawadi. Kwa hiyo zawadi inaita mapenzi baina ya watu wawili. Kwa hiyo hizi hapa ni zawadi tu. Na inshallah tutakuja tena, tumejipanga. Tumesema tutakuja, zoezi hili tunalifanya la leo kwa familia kiasi 500 600 zitakazojaliwa, lakini inshallah tutakuja tena katika mwezi wa 7, mwezi wa 8 na habari nzuri zaidi inshallah, inshallah. Sisi tunachoomba kwenye dua zenu, na kwa wale ambao walijaliwa kupata tunashukuru, na wale ambao hakujaliwa kupata kwa bahati mbaya sio makusudio yetu, lakini tulikusudia kwamba tuaridhishe wote. Na napenda taasisi zingine vile vile zijitokeze kwa wingi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kusaidia jamii, kwani jamii inatutizama na inahitajia msaada wetu. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi najua zipo, basi njooni nyumbani Pemba huku. Msigae tu huko mijini, njooni na huku. Msio Dar es Salaam tuna Unguja, njooni na Pemba huku. Watu wanahitajia misaada yenu, wanahitajia zawadi zenu. Inshallah tuko pamoja kina mama. Siku yoyote leo tutakuwa tuko pamoja inshallah. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hamjambo nyote. Maneno yote yashazungumzwa na wenzangu, ila napenda tu kukaribisheni kwa zawadi zetu ndogo hizi, muzifurahie. Asanteni sana.
Na nilengwa kati ya watu waliopata hii msaada. Na vile vile sitoacha shukurani, yani nashukuru sana kwa hawa waliofadhili huu msaada, na inshallah namuomba Mwenyezi Mungu awalipe ujira mkubwa duniani na akhera, na sisi pia tuliochukua ule ujira na Waislamu wote kwa jumla. Na pia tusisite na hapo, naita wito kwa mashirika mengine waige wenzi wao waliokuja wakasaidia maskini kwa kupata hili futari la Ramadhani. Kwa hiyo nawaomba na mashirika mengine yaje kama hao, waje kusaidia hawa watu. Kwa hilo asanteni sana, nashukuru sana kwa sadaka walizotupa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri na awaepushie kila la shari na wote walioshiriki kwenye zoezi hili kwa jumla inshallah.
Assalamu alaykum babangu. Ujambo?
Jambo.
Hali yako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Yunus Ahmad Saidi.
Nani?
Yunus Ahmad Saidi.
Yunis Ahmad Saidi. Wanakuta jina lako nini?
Dangote.
Dangote. Yaani wewe ni kama tajiri wa kwanza Afrika. Umekubali hujakubali?
Sijakubali.
Aka tajiri si ushapewa hilo? Eh?
Sijakubali.
Hujalikubali? Unakaa wapi wewe?
Kachinjana.
Unakaa Chanjani. Chanjani wapi?
Chanja Kombeni.
Chanjani Kombeni. Rafiki yangu hapa. Mkitoka Maskati mwende Chanjani Konge wapi? Makongeni.
Chanja Kombeni.
Kombeni. Chanjani Kombeni, mkamtafute Dangote tajiri wa kwanza Afrika. Au vipi? Kamzidi mpaka Bakhresa au vipi? Au sivyo ulivyo? Mtamkuta Pemba mumfuate. Rafiki yangu, mkija kutoka Maskati lazima mumtafute huyo. Au vipi? Unawatuma rafiki zangu kuja kutafuta. Sawa? Haya. Lakini mkija mumletee zawadi, msije bila zawadi. Au vipi? Asante.
Naam, imetimia saa 7 na dakika 20, ndivyo tunatamatisha zoezi la ugawaji wa chakula katika maeneo haya ya visiwa vya Pemba, wilaya ya Wete, huku ambako zoezi lilikuwa likianza majira ya asubuhi, ndivyo ambavyo tuliweka ongozwa na rais wa taasisi ya Al Wadood Sheikh Abdul Qadir Al-Yahdhami pamoja na organizers kutokea TADIO, mwenyekiti wa TADIO Mr. Suleiman Yusuf, bila kumsahau pia mwenyekiti wa taasisi ya Diaspora Charity Organization Ukhti Shams, ambao walikuwepo tangu majira hayo ya asubuhi mpaka hivi majira ya mchana, ndivyo ambavyo tunamaliza. Basi na sisi hatuna la ziada, tukuage hivyo. Langu jina ni Ramadhan Jande.